Labda utakuwa umenifikiria vibaya. Lakini anyway, mimi ngoja leo niende.
Mwambie age.
Ila sitachokuja hapo kwenu mara kwa mara. Ila jua nakupenda. Sawa?
Tambua. Karibu Shem.
Asante. Nani yule?
Anaitwa Kani. Huwa ananifuatilia sana.
Ni nani amefungua geti? Hivi ina maana una uwezo wa kumruhusu mtu yani anagonga, anafungua na uwezo wa kusimama na dakika 5, 10, 30, yani afanye kile anachojisikia nyumbani kwako?
Shem, siwezi kuwa naye, ananifuatilia toka kipindi bado hata sijaolewa.
Sawa, lakini lazima ujichunge. Kwa sababu unajua tuna changamoto nyingi sana kwenye familia yetu na tuna mambo mengi na hatujayamaliza. Kwa hiyo ukianza kuwaruhusu watu wanakusogelea, unasimama nao, unazungumza nao, ni kukaribisha ibilisi. Sio, unanielewa wewe? Hebu nipishe hapo.
Safari ya Rashfo.
Miamba ipasuke, sauti yako isikike, maana sauti yako ni mamlaka yako. Nimetii wito wako Malkia Ekela.
Umefikia wapi juu ya kumuua mkamilishi wa maono ya uzao wa Rashfo? Maana mwezi unatoka na unazama, jua linatoka na linazama, sioni chochote unachokamilisha. Ina maana sauti yangu haina mamlaka. Nikisema na wewe unasema, nikihema na wewe unahema, wakati wewe ni mtumwa wangu na unatakiwa unitii nitakavyo.
Tafadhali usinifanyie hivyo Malkia Ekela. Nitahakikisha namuua 26 ili kuokoa ufalme wangu. Najua ufalme wangu uko mikononi mwako. Nitafanya utakavyo Malkia Ekela.
Morgana, Morgana, usilazimishe usiku kuwa mchana, na usisahau kuwa watu wako wote wako chini yangu, na usipofanya hivyo nitaua kila mmoja. Sasa basi, hakikisha unapambania uzima wa watu wako, la sivyo nitageuza ufalme wako wote kuwa majivu. Kuna kitu unachotakiwa usisahau, hautakiwi kumuua kwa mikono yako, utapoteza nguvu ya umalikia wa Ekela. Unatakiwa kutafuta sababu ya vifo vyao, wauane wenyewe kwa wenyewe, ili kuzuia hili litakalokuja miaka ijayo.
Siwezi kusahau maagizo yako Malkia Ekela. Huyu mkamilishi wa utabiri lazima afe ili kumwamsha Malkia Ekela alipolala.
Nenda mwanakwenda, nenda ukazae mwewe. Ole wako ukazae na uzao wa mwana wa Adamu, nitakuamuru kifo.
Safari ya Rashfo.
Samahani kwa usumbufu. Mimi ninaitwa Tutepa. Nimekufahamu wewe kupitia 26.
26 alikuja kwangu kuhitaji matibabu yako, na mimi ndio nilikuwa nakutibu wewe.
Ina maana wewe ndio ulimtuma 26 aje kuchukua sehemu ya kivuli changu? Na kwa nini mnataka kumtibia mtu ambaye hahitaji tiba yenu?
Nisikilize Rashfa, sikuweza kumwambia 26 aweze kukuhusisha mambo hayo kwa sababu kuna kifungo ambacho bado unacho. Na mimi ndio nitakaye kufungua na kukutibu. Hivyo basi, ninaomba usimchukie 26 kwa sababu yeye ndiyo anayekukingia kifua kwa ajili ya matibabu yako, na nipo naye 26 bega kwa bega. Alafu pia swala lako nimeshawapa waganga wenzangu tuweze kushirikiana kwa pamoja ili tuweze kukutibia tatizo lako, na tunahitaji kurudisha sehemu zako za siri. Kama hutojali, tuko pamoja na wanawake wenzangu, waganga wenzangu, ili tuweze kukutibia na kukuweka sawa ili uwe salama. Nadhani umenielewa Rashfo.
Tutepa, mimi saizi siamini mambo ya waganga kwa sababu nimezunguka sana na hakuna mafanikio niliyoweza kuyapata. Hivyo kuhusu waganga, hapana. Unanihakikishia nini kwamba naweza nikarudisha hizi sehemu zangu za siri kama unavyosema?
Sikiliza Rashfo, unaweza kutumia dawa zote na ukakata tamaa, lakini dawa moja tu ikaja kukutibu, na unaweza ukazunguka kote ukaishiwa nguvu na ukakaa chini, lakini kitu kidogo tu kikaja kukutegua katika mtego wako. Hivyo basi inakupasa uniamini na uwe bega kwa bega na mimi kama uko tayari. Ninaomba nafasi.
Ngoja nikwambie kitu. Mimi sina pesa za kuweza kuwalipa nyie, na isitoshe naona hii hali mimi nishaipokea kwenye maisha yangu, pengine ndio hatima yangu.
Mizimu haihitaji gharama. Nimesimikwa bure na ninakutibu bure. Hivyo basi tunaomba ushirikiano wako na sio pesa. Ina maana yaliyotabiriwa na watabiri yametimia?
Unaongea kuhusu nini? Mbona sikuelewi?
Hamna kitu. Kweli Rashfo.
Safari ya Rashfo.
Kiti cha utawala kimesikika. Yale yaliyotabiriwa na watabiri yamekwisha timia.
Yametimia? Unamaanisha uzao wa kizazi cha nyota umeshazaliwa?
Ndiyo, umezaliwa na umeanza kufanya kazi. Kuanzia sasa tupo kwenye vita vikubwa sana.
Lazima tuwe vitani. Tunatakiwa kuilinda nyota itakayozaliwa ili kumzuia Malkia Ekela kutoka geti la saba kuzimu.
Kikubwa tumeshajua hilo. Ni juu yetu kuzuia moto na kuwa maji.
Safari ya Rashfo.
Nimekuita hapa, kuna kitu nahitaji kuzungumza na wewe. Kwanza wewe, nimegundua kwamba unanichiti. Unanichiti. Alafu kingine nahitaji kukijua kutoka kwako.
Hiyo mimba ni ya nani? Hujanisikia? Ninakuuliza, hiyo mimba ni ya nani?
Nimekusikia. Hii mimba ni ya kwako.
Hivi unajitazama unachokizungumza? Una hakika hiyo mimba ni ya kwangu? Alafu kama hiyo ni ya kwangu, utakuwa tayari utakapomzaa mtoto nimuue kwa ajili ya sadaka? Na kama hauko tayari, unaweza ukanihakikishia juu ya Mungu wako kwamba hiyo mimba ni ya kwangu? Haiwezekani, ni ngumu, sio? Unanipenda na unaogopa kunipoteza, sio? Huyo mtoto ni wa nani? Yaani huo ujauzito uliobeba, nani kakupa?
Safari ya Rashfo, ninazama kwenye giza lisilo na nuru. Mimi ni nani? Nani atanijua? Jiwe la msingi limebomoka. Safari ya Rashfo, kila nikitembea najihisi mtupu. Aibu ina Safari ya Rashfo.
Umenipigia simu, umeniambia haupo sawa. Shida ni nini?
Ya, kikweli siko sawa. Unajua ni kwa sababu ya yale matatizo ambayo mimi mwenyewe nimeyasababisha. Alafu sikufikiria kama matatizo yatakuwa makubwa kiasi hiki, yakaninyima amani ya maisha. Nimekupigia simu na maanisha nahitaji msaada wote kutoka kwako. Sielewi. Mimi nimepagawa, yani nipo nipo tu.
Mimi mwenyewe sipo sawa. Nadhani unajua. Kwa hiyo wewe 20, unataka mimi niingie kwenye hiyo familia ambayo tayari wewe ushaitia aibu? Yaani niingie kwenye ndoa ambayo wewe umetembea na mke wa kakako, umempa mimba na unaenda kuzaa naye. Yaani unataka mimi sura yangu mingi niiweke wapi? Hiyo aibu nitaiweka wapi?
Nimekuita hapa na maanisha mimi sielewi chochote. Na wewe ndo msaada wangu wa mwisho. Kwa hiyo hata kama ukinilaumu mimi sielewi, yani sielewi. Umeniona hapa mimi sielewi chochote. Na kama ningejua huu msala utaendelea kuwa mkubwa kiasi hichi huku unakuelekea, sijui.
Mimi siko tayari kuolewa na wewe. Kama hili jambo lipo, siko tayari kabisa. Nadhani unaelewa. Kuna mtu anamfuatilia mke wa kakako. Huyo nitakiwa umpe kesi.
Unamaanisha?
Yaani ile mimba ikiwezekana iwe ya kwake. Na ikishindikana tunatakiwa kutafuta jambo lingine la kufanya. Kwa ajili ya heshima yako uwe tayari hata kutoa roho ya mtu. Na huyo ndo mwanaume nayemtaka umugani.
Safari ya Rashfo, ninazama kwenye giza lisilo na nuru. Mimi ni nani? Nani atanijua? Jiwe la msingi limebomoka. Safari ya Rashfo, kila nikitembea najihisi mtupu. Aibu inaificha moyoni mwangu, lakini maumivu yananifuata nyuma yangu. Usiku nikilala nasikia sauti zinaniita. Safari ya Rashfo.
Brother,
Hebu niambie unaendeleaje sasa hivi?
Mimi bado siko sawa, na kama ni mtoto mgonjwa hajui kueleza wapi anapoumwa, unaendelea mzazi kuteseka. Ndio maisha ambayo napitia mimi, na kuna muda mwingine mpaka nakata tamaa, nahisi kama dunia imeniacha, alafu isitoshe kama nikuja duniani nimekuteseka.
Ah, aisee, pole sana brother, pole sana. Ila leo kuna jambo muhimu ambalo mimi nataka nikwambie. Na jambo lenyewe linahusu kuhusu ile issue ulioniambia kuhusu shemeji. Bro, kuna boya anamfuatilia shemeji na 100% nikipunguza ni 99% nitaacha moja kwa binadamu. Yule jamaa ile mimba ni yayo yule jamaa.
Unataka uniambie yale ambayo nilikuwa nawaza juu ya mke wangu nilikuwa sawa eh? Mke wangu ananisaliti. Sasa huyo jamaa ulimfanya nini?
Ah, brother, nilimwacha kwa sababu sikutaka nichukue sheria mkononi mapema bila kukutana na wewe. Si unanielewa? Na shemeji nilijaribu kumuuliza vipi, umeelewa? Na yeye alichoniambia mimi bado sijamuelewa. Ina maana kama aliniambia huyu mtu anamsumbua, lakini hajamuweka akilini kwa sababu yeye ana mambo ambayo yanamsumbua kuhusu mume wake ambaye ni wewe anakupenda sana. Kwa hiyo akisema achanganye na yale alinirusha rusha, lakini brother, mimi mwanaume, mimi mtu mzima, naelewa, najua kusoma hisia na mazingira aliyomkuta yule boya, jinsi alivyoshtuka. Naamini ile mimba ni ya yule jamaa.
Sikia, ungeniletea hiyo taarifa wakati mtu ushamminya, umeminya zile kengele mpaka natapika damu. Shanipagawisha. Okay. Da. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba ulimkuta, yani ulimkuta kwa mke wangu, sio?
Bro, oh, bro, sitaki upagawe, relax.
Aise.
Kama unahitaji kumtia mkononi brother, ondoa shaka, kwa sababu ni mdogo, atusumbui. Hata mimi mwenyewe mdogo wako ukiniruhusu nifanye jambo fasta, mimi nampoteza mdogo tu, tusumbui bro, atusumbui.
Da. Yaani umwamba anakuja kuweka ujauzito kwenye ndoa yangu mimi. Bro, nitakapomkamata nitakachomfanya, nitahakikisha atakuwa nyama, tena nyama isiyolika kwenye maisha yangu. Niko tayari kufanya chochote juu ya mke wangu. Okay, najua cha kufanya. Nashukuru kwa kuniletea taarifa, na hapo nimetambua kwamba wewe ni ndugu yangu, wewe ni ndugu yangu, wewe ni ndugu yangu.
Natamani nife lakini napambania uzima. Kila nikitazama nyuma naiona giza nzima. Mwili wangu umebeba historia za majeraha. Kila kovu lina sauti ya kilio na maafa. Safari ya Rashfo.
Kani, wewe tena huko. Nishakukataza usije tena nyumbani kwetu.
Sasa unafikiri mimi nitakupata kwa njia gani? Pasipo mimi kuja nyumbani kwenu. Maanake namba yako ya simu sina. Labda ningekuwa namba yako ya simu sababu nikupigie mama mtu nimekumisi. Kwa hiyo maana mimi njia sahihi ya kupata ni kuja nyumbani kwenu afu usinifanye hivyo. Hata hivyo nimekumisi sana. Vipi, una nafasi angalau tukatoa kidogo?
Naomba unisikilize. Tena unisikilize kwa makini. Mume wangu huwaga anakujaga huku nyumbani. Kwa hiyo naomba iwe mwanzo na mwisho kukanyaga hapa kwetu. Kwa sababu ipo siku utakuja atakukuta hapa. Na sitaki hilo litokee.
Unafikiri hata mimi najali sasa? Yeye unachoniambia kinaingilia huku, Kinatokea huku. Mimi kwako chizi majinuni mama. Nimekufa nimeoza. Yaani bwanako hata aje hapa awe na mafaru, sijui na nini na masilami, hata sijali, I don't care. Mimi nachojua ni kukupenda, alafu hata hivyo. Sio hivyo bwana. Kila siku ni kazi ya kazi, mjaribu kuwa na yaani jicho la husda basi, mtoto wa kike wewe. Alafu hata hivyo umependeza sana leo.
Kani, naomba nenda zako.
Ah wewe, hata mkate pia waga unalainika kwenye chai, sio hivyo.
Naomba iwe mwanzo na mwisho, sitaki nikuone hapa nyumbani kwetu.
Sasa ndo